Na sakata la Simba ambalo limekuwa likiendelea mtandaoni toka mechi ya juzi wapigwe 5-1. Maneno yamekuwa mengi sana, watu wamekuwa wakishambuliana mtandaoni, ukihusishwa hasa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamehusika kuuza hii mechi, au wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa au wakihusishwa, amekuwepo Chama, Clatous Chama, kipenzi cha watu, ambaye ameshafanya mengi sana Simba, ila pia amekuwepo Inonga Baka, beki ambaye anafanya sana. Huyu ni Mkongo ambaye kila mbongo of course anaipenda kazi yake. Amekuwepo Moses Phiri, mzee wa saluti, bila kumsahau goalkeeper Aishi Manula. Au watu wamekuwa wakihusishwa sana na ile sakata kwamba wamehusika katika kupoteza mchezo wa juzi, kwamba kiwango walichocheza sio kiwango chao, wamecheza chini ya kiwango, kwamba hii watu wamekuwa wakidadavua sehemu mbalimbali tofauti tofauti kutokana na kocha wao Robertinho sasa hivi kashafukuzwa kazi, kashaondoka. Wote wameweza kuunganishwa kwa pamoja kwamba walikuwa wakihusishwa, ila leo hii msemaji wao Ahmed Ally bwana ameweza kuikanusha hili kwamba hawa watu sio kweli. Maana leo kama ukiangalia video za leo za mazoezi, wameonekana wakiwa uwanjani wanaendelea kufanya mazoezi vizuri wakiwa na timu yao, wamejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho, na kamaanisha kwamba watu ni wengi wako mtandaoni wanajaribu kuwashambulia Simba, kuwataki, ukijua kwamba wamepoteza na wanatamani wazidi kupoteza. Kwa anachowaomba Ahmed Ally kwamba mpeane nguvu, umoja Simba nguvu moja, bado mna nafasi ya kushinda. Na ili sakata la kwamba wamehusishwa katika kuchangia kupoteza mchezo au kupigwa tano, ilituma yeye kazikanusha, anasema kwamba wangekuwa wamesimamishwa basi hadi mazoezini wasingeonekana. Je, wewe msikilizaji na mfuatiliaji wa Wide TV una maneno gani? Una comment gani? Ingia hapo chini, weka comment, toa kuuliza jinsi unavyoona. Je, ni kweli walihusishwa ama la? Kutokana na tuhuma za kufungwa tano sio kitu kidogo.